Channel 10 Musoma.
Halmashauri mkoani Simiyu zimeagizwa kuanzisha shule maalum za michezo sambamba na kutenga maeneo ya michezo mbalimbali ili kukabiliana na changamoto kubwa ya uhaba wa michezo wa maeneo ya michezo. Pia halmashauri hizo zimetakiwa kutoa kipaumbele kwa walimu wa michezo. Aidan Muhando ana taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na katibu tawala wa mkoa wa Simiyu Jumanne Sagini wakati wa ufunguzi wa kambi ya maandalizi ya kuunda timu ya mkoa wa Simiyu ya UMISETA inayofanyika katika shule ya sekondari ya wasichana ya Maswa ambayo imeshirikisha shule zote mkoani hapa ili kupata wachezaji 105 watakaowakilisha mkoa katika mashindano hayo yatakayofanyika kitaifa mkoani Mwanza.
Mkoa wetu kwa sasa unazo shule mbili tu za mchepuo wa michezo ambazo ni sekondari ya Bariadi na Binza, Bariadi iliyoko Bariadi na Binza iliyopo Maswa. Natoa wito kwa kila halmashauri ianzishe angalau shule moja ya mchepuo wa michezo, na hili lina uamuzi tu kwamba shule fulani itakuwa moja ya shule zetu za michezo, au unaongeza idadi ya walimu pale, vifaa, viwanja vinavyojitosheleza na ufuatiliaji kuona kwamba michezo inatiliwa nguvu.
Naye ofisa elimu mkoa wa Simiyu Julius Nestori amesema kuwa jumla ya michezo 650 watashiriki katika kambi hiyo ambapo utafanyika mchujo na kubaki na wanamichezo 105 watakaowakilisha mkoa huo.
Michezo inayoendeshwa ngazi ya mkoa kutoka na washiriki kutoka wilaya zote pamoja na riadha kwa vijana wa kiume na wa kike, mpira wa miguu waume na wa kike, mpira wa wavu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu pamoja na mchezo wa netiboli na baa. Hiyo ndiyo michezo ambayo tutakwenda nayo ngazi ya taifa.
Kwa upande wa baadhi ya wanamichezo wanaeleza matarajio yao watakaposhiriki mashindano hayo.
Endapo nitaendelezwa, nitaisaidia sana taifa kwa mpira wa wanawake. Natamani sana kwenda Twiga Stars.
Kwa naomba serikali kama serikali iweke academy za kwake kama yenyewe ijitegemee, tofauti na academy ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Kwa hiyo serikali kama itawekeza kwenye academy zake binafsi, kiukweli michezo hii itakuwa tofauti.
Nikiripoti michezo kutoka wilayani Maswa, Aidan Mhando, Channel 10.